Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa mazao ya chakula kwa msimu wa kilimo wa mwaka 2020/21 ulikuwa mzuri. Katika msimu huo uzalishaji ulifikia tani milioni 18.42 ikilinganishwa na mahitaji ya tani milioni 14.79. Kwa lugha nyingine, tuna ziada ya tani milioni 3.63. Mheshimiwa Spika, hivi sasa tupo katika msimu wa kilimo wa 2021/22 ambapo baadhi ya maeneo ya nchi yetu yameanza kupata mvua za vuli. Hata hivyo, taarifa ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania iliyotolewa Septemba na Oktoba 2010 imeonyesha kuwa viwango vya unyeshaji mvua katika msimu huu wa kilimo vitakuwa vya wastani katika baadhi ya maeneo, hali ambayo itaathiri uzalishaji wa baadhi ya mazao kama mpunga na mahindi kutokana na vipindi virefu vya ukame. Mheshimiwa Spika, serikali imeshachukua hatua mahususi ili kukabiliana na athari zitakazoweza kujitokeza kutokana na upungufu wa mvua. Hatua hizo ni pamoja na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kuendelea kununua chakula na kuhifadhi. Serikali itafuatilia kwa karibu mwenendo wa ukuaji wa mazao shambani sambamba na kufanya tathmini ya hali ya hewa, lakini pia na hali ya uzalishaji wa mazao ya chakula kwa msimu wa 2021/22. Hali ya upatikanaji wa mbolea. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kuwa matumizi ya mbolea, mbegu bora na viuatilifu ni muhimu katika kuongeza tija na uzalishaji wa mazao ya kilimo. Serikali imekuwa ikishirikiana na sekta binafsi katika kuzalisha, kuagiza na kusambaza pembejeo kwa wakulima kulingana na mahitaji na ikolojia ya kilimo. Serikali imekuwa ikichukua hatua kadhaa katika kuhakikisha pembejeo za kilimo hususan mbolea zinapatikana kwa bei nafuu kwa wakati wa kiwango cha kutoa bei nafuu kwa wakati, lakini pia kwa kiwango cha kutosha. Miongoni mwa hatua hizo ni matumizi ya mifumo ya upatikanaji wa mbolea kupitia uzalishaji wa ndani na uagizaji wa mbolea kutoka nje pamoja na kuruhusu mbolea kuingia kutoka nchi jirani. Mheshimiwa Spika, katika msimu wa 2021/22 makisio yanaonyesha kuwa mahitaji ya mbolea ni tani 698,260 na wastani wa matumizi kwa mwaka ni tani 430,000. Hata hivyo, hadi kufikia Oktoba 2021 upatikanaji wa mbolea ulikuwa ni tani 333,903, sawa na asilimia 48 tu ya mahitaji. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa mbolea duniani kote imeathiriwa na uwepo wa Uviko 19. Hali hiyo imesababisha kusimama kwa uzalishaji, baadhi ya nchi kusitisha uuzaji wa mbolea nje ya nchi, lakini pia kuongeza kwa gharama za usafirishaji na upungufu wa malighafi za kutengenezea mbolea kutokana na baadhi ya nchi kufunga mipaka yake na hivyo kusababisha ongezeko la mahitaji na bei kuwa juu. Mheshimiwa Spika, kutokana na kusuasua kwa uagizaji wa mbolea na ongezeko la bei kwa takriban asilimia 96 ikilinganishwa na bei ya mwaka jana, serikali imechukua hatua za haraka kukabiliana na hali hiyo kama ifuatavyo. Moja, kuwasiliana moja kwa moja na wazalishaji wa mbolea katika nchi rafiki ili kupata mbolea kwa gharama nafuu. Mbili, kuruhusu wafanyabiashara kuingiza mbolea nchini bila kutumia zabuni za mfumo wa ununuzi wa pamoja na kuuza kwa bei ya ushindani. Hatua hii imesaidia kuongeza kiwango cha mbolea kilichoingizwa nchini kati ya Julai na Oktoba mwaka huu wa 2021. Na katika kipindi hicho tani 48,400 za mbolea za urea ziliingizwa nchini ikilinganishwa na tani 33,948 zilizonunuliwa kwa zabuni ya mfumo wa pamoja kwa msimu wa 2020/21. Lakini pia kuhamasisha matumizi ya mbolea mbadala wa DAP na urea kama vile NPK, NPS, NPS zinc pamoja na Nafaka Plus inayotengenezwa Minjingu, mbolea za asili, chokaa na mbolea ya Fomi Imbura inayozalishwa na kiwanda cha Fomi cha Burundi. Lakini pia kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vya ndani vya kuzalisha mbolea ikiwa ni sehemu ya suluhisho la muda mrefu. Tayari ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kampuni ya Itracom Fertilizer Limited kutoka Burundi umeanza na utakapokamilika kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 600,000 kwa mwaka. Kadhalika kuongeza uzalishaji katika kiwanda cha Minjingu ili izalishe sawa na uwezo wake wa tani 100,000 kwa mwaka. Lakini pia kukamilisha mazungumzo na serikali ya Burundi kuhusu kununua mbolea ya Fomi Imbura Nitoe wito kwa Watanzania kuendelea kuzitumia aina nyingine za mbolea, kwani pia zinaweza kutumika kwa mafanikio katika nchi, zinatumika kwa mafanikio kwa nchi jirani na hata baadhi ya maeneo hapa nchini. La sita, serikali kupitia kampuni ya mbolea Tanzania TFC imekwisha agiza tani 20,000 za mbolea ya kupandia DAP na tani 60,000 za mbolea ya kukuzia urea. Mbolea hii itauzwa kwa gharama nafuu ambayo inalingana na uwezo wa wakulima wetu hapa nchini. Lakini saba, kukamilisha utafiti wa afya ya udongo katika mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Tanga, Ruvuma, Tabora na Kigoma kwa lengo la kuwezesha viwanda vya mbolea hususani vilivyoko nchini kuzalisha mbolea kulingana na afya ya udongo sambamba na matumizi sahihi ya mbolea hiyo. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa taarifa muhimu na elimu kwa umma kuhusu hali ya hewa na bei ya mbolea duniani. Niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu, mnaporudi kwenye majimbo yetu, tutoe taarifa na tutoe elimu kwa wananchi kuhusu changamoto inayotukabili hasa kwenye sekta ya mbolea na hususani kuhamasisha matumizi ya mbolea mbadala zinazopatikana kwa bei nafuu. Niwaagize wakuu wa mikoa wote nchini na hasa wanaokaa mikoa ya mipakani kutozuia mbolea inayoingia ndani ya nchi kwa namna yoyote ile. Mahitaji yetu ni kupata mbolea, lakini pia hatutaruhusu kutoa mbolea ndani ya nchi kwenda nchi nyingine, kwa sababu mbolea tulionayo nchini haitoshi kwa matumizi ya nchi yetu.